Woza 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 woza.
Woza, woza.
Ati si vibaya mimi nawe kujuana.
Leo ndo siku ya kwanza natokea jiji la Mombasa, nakutana na demu kipusa, ile mitaa ya posta, naye kwela kanita o basi pale siku sita, nikaitika nikamfuata, naye akaanza kuringa.
Eh. Pusa. Aha. Watu Lego nikamfuata Ringa. Leo ni siku ya corona, corona, corona. Leo ni siku ya kwanza kutokea jiji la Mombasa.
Natokea jiji la Mombasa, nakutana na demu kipusa, ile mitaa ya posta, naye kwela kanita, basi pale siku sita,
Kipusa ile mitaa ya posta, pole pole nikamuita, hey! Mama,
Hey.
nikaitika nikamfuata, naye akaanza kuringa.
nikamfuata
Kila siku kweli namtafuta yule demu asokuwa na maringo, atanipenda mi, atanilinda mi, atanituliza mtima kila siku.
Chi! Mama Chikuzee, shikilia hapo, shikilia hapo wewe.
Hey. Hey. Ni kali.
Basi ni kale.
Kitu cha kwanza from kitu ambayo
Aha. Yaani mpaka Kiswahili chao kimbadilika, kimbadilika. Kitu cha kwanza, ha?
kitu cha kwanza ni kwamba hiyo kitu ambayo umemfanya aimbe all that, I've realized that he has such an amazing voice even outside the studio.
Tuambie. Aha. Yeah. Aha. Yeah. Kabisa. Yeah.
You have an amazing voice na napenda sana.
Kabisa.
Asante sana
Karibu sana Bomba
Yeah.
pia, karibu sana.
la Sanaa.
Kabisa.
Mhm.
Nafahamu kwamba watu wengi kujua nchini Kenya, Mombasa, that is pwani, Kenya nzima, ilikuwa ni ngoma yako na Susumila kama sijakosea sana.
Ndio au umenijua na kwanza na si vibaya kujua.
Si vibaya. Oh, si vibaya mimi na ha?
Unaona, wakaja wakanijua na kibebe
Aha. Kibebe ambayo umetoka kuperform sahi
ambapo nimetoka kuperform
Mhm.
kabisa.
kuna kichuna.
Kichuna.
Mm.
Aha. Hebu tupatie lyrics za Kichuna, tupatie lyrics zake. Tupatie lyrics.
Ulidhani jiji zima wewe ndo kichuna pekeo, ulioambiwa ukajitweka na uteo.
Kichuna peke. Na uteo.
Cheki sasa na kukuta matokeo, umebaki walia ukuwe uko pekeo.
Hey. Pekeo. Hey.
Kama wahenga walivyosema, kilicho na sifa kipewe sifa.
Sema kipewe sifa.
Sijakata wendo la waridi, uliye na sifa kijiji kile, niliyokueleza uyatekeleze.
Hey. Chi.
Ulinifanya nalipiga zeze, kwa hakika sijakuwa crazy, ila
Chi. Chi.
Hey.
nakusi baby siteleze.
Shikilia hapo, shikilia hapo, shikilia hapo kidogo.
Fikiri.
Unajua maybe kuna watu ambao hawajui Chikuzee.
Aha.
Ndio,
Tufahamishe Chikuzee ni nani na alianza mziki lini?
Yeah. Kabisa.
ndio.
Mhm.
Mimi nasema kama kuanza mziki basi kama 205 hivi,
Yeah.
Mhm.
naona kama ndo nilianza mziki na nikaanza kujichipukiza na manyimbo zangu,
Kabisa. Kweli.
Mhm.
unaona.
Aha.
Alafu tu mimi mwenyewe kwa majina kamili, yani ukinipata kwenye idea ama ukinitumia hata shilingi inabidi ya kwamba utanipata kama Abdallah Suleiman Chikuku, unaona, ndo majina yangu kamili.
Yeah. Aha. Okay.
Alafu jina langu la kutafuta riziki aka Chikuzee aka Chipesa aka Vuvuzela, kama kawaida, kama Kalambwanda.
Yeah. Chikuzee. Kabisa. Kabisa. Yeah. Nafahamu kwamba wewe ni msanii ambaye labda kati ya moja kati ya wasanii ambao mnaenziwa sana pwani, ukiangazia wewe Susumila na wasanii wengine nao.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna producer wengi ambao walikuwa Mombasa wanafanya kazi poa.
ndio.
Hivi unamchukulia producer Totti kama mtu aina gani?
Namchukulia kama producer ambaye pia iko vizuri, maana kwa sababu pia yeye ashafanya baadhi ya ngoma,
Aha. Kweli. Kweli.
Mhm.
unaona.
Aha.
Kwa hivyo mimi namkuta pia yani yuko vizuri tu kwenye industry, maana kwa sababu ni mtu wangu pia.
Yeah. Kabisa.
Mhm.
Kabisa.
Hatujasukumana, hatujakurumbana sehemu.
Aha. Yeah.
Mhm.
Ndio.
Of course umefanya kolabo kadhaa. Ni kolabo gani we mwenyewe unaweza sema hii
Ndio.
Yeah.
ilikuwa ni moto hii?
Ilikuwa hit collab.
Mimi kwa kusema hilo kweli,
Aha.
Mhm.
collab ambazo nimefanya mimi naweza kusema kwamba yani ambazo zilisema zimepasua yani anga, ambazo tuseme nimefanya na Susumila,
Yeah. Yeah.
Mhm.
Aha.
pengine nasema kwamba hizo ni collab ambazo pia zimepasua mipaka, ambazo pia
Kabisa.
And
zilifanya vizuri,
Yeah.
okay,
unaona.
Kweli.
before ufanye kolabo na mtu, kitu cha kwanza unaangalia ni nini?
Mi kwanza, jambo la kwanza maybe pengine labda
Mhm. Mhm.
Yeah.
ni mtu ambaye nimemwenzi sana,
Mhm.
Aha.
unaona,
Kweli.
Mhm.
ambaye nimempenda sana, pengine
Yeah.
Mhm.
awe ni mtu ambaye alikuwa amefanya vizuri alafu akaja akawa kama anapotea hivi,
Kabisa.
Mhm.
na mimi nikaona kwamba huyu kitambo mimi nianze mziki huyu alikuwepo.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo nahisi kwamba nikifanya naye kazi
Kweli.
Mhm.
na pamoja na jina langu mahali lipo, nadhani hataweza kushika tena,
Mhm.
Kabisa.
ataweza kutia kasi na kuendelea.
Yeah.
All
Hivyo ndio vitu ambavyo
Wadau, unajua sasa mnatazama Bomba la Sanaa guys, it is just like 5 minutes remaining show iishe. Guys, niambie kupitia SMS number that is 22047 22047. Guys, uko na swali kwa Chikuzee, tuambie sahihi manake yuko hapa kwa mara ya kwanza ndani ya Bomba la Sanaa na siku ya leo atajibu maswali yenu yote toka juu mpaka chini, katikati mpaka mwisho nao.
Yeah.
ndio.
Nataka nisikie from you. Uko na ngoma fulani ambao wengi wanasema kwamba uko in love. Sasa that is in love ya Chikuzee. So wengi wanasema kwamba kijana fulani Mnyamwezi wa Mombasa yuko in love. Before tuweze kuangazia Mombasa, kumekuwa na dhana ya muda mrefu kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao huwa wanaua nyota za wengine. Nataka for the first time siku ya leo uweze kuweka wazi, je, ni kweli kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao Mombasa wanaua nyota za wasanii wengine?
Kweli ndio wepo.
Aha. Aha.
Wapo ambao wanazo hizo kazi ambazo unaweza kufanya nao kazi, lakini ukadhania kwamba wewe unafanya kimalengo ya kusogea mbele, lakini wao hawana malengo ya kusogea mbele.
Aha. Aha. Yeah.
Sio kwamba ati ni Mombasa peke yake, tuseme ni nchi nzima, na kuna sehemu pia ambazo watu ambao wanakurumbana na mambo, umeona, ambao pia wanapatia changamoto kwa sababu ni wasanii ambao ni wazuri, lakini wanajikuta bado wanarudi nyuma na wajui tatizo ni nini.
Aha. Yeah. Kweli. Kweli. Yeah. Kweli. Tunaposhikilia hapo hapo kwa wasanii kuweza kuua nyota za wengine. Kuna kipindi fulani ulinyamaza kwanza, ulipohit kwanza, then ukanyamaza kabla saweze kurudi officially.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Je, kuna katika kipindi ambacho ulikuwa umenyamaza, iliwahi fika kwa wazo kwamba kuna mtu amekuzimia nyota yako?
Mimi naweza kusema kwamba unajua siku zote mimi ni mtu ambaye unategemea Mungu, alafu sio kwamba ati mimi ni mtu naabudu vikaragosi.
Kweli.
Mimi siabudu vikaragosi vya watu ambavyo wanavitambua.
Kabisa. Yeah.
Unaona, mimi ni mtu ambao nashughulika na kazi yangu, na endapo kwamba jambo lolote ambalo limeshuka chini, mimi hupenda sana ni uona kwamba ni laiti mtu pia hujishuku, kwa sababu sio jambo la kawaida uone kwamba mambo yako siku zote yanaenda, kesho na kesho kutwa tu kute yamezima pup.
Kabisa. Yeah. Yeah. Kweli. Kabisa.
Utasema ni kama vile mfano Magufuli amekufa ghafla, unashindwa tatizo nini, tuendelee kusali ama vipi?
Aha.
Unaona, sasa inakuwa pia linauma kiupande mwingine, unaona.
Kweli.
Lakini sasa yote all in all tunabidi tunarudi tu kwa Mungu.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Tunakaa kwa Mungu, tunasali, tunamuomba sana.
Yeah. Yeah.
Alafu mambo yetu kama hivi sasa.
Kabisa.
Umeona tena amerudi tena.
Aha.
Maana kwa sababu Mungu siku zote ndo ambao anakujua kwamba wapi unaelekea na mwisho wako safari yako ni wapi kabisa.
Kweli. Na Mungu sio Athumani. Kabisa. Basi tumalize malizia.
Hey, tuambie kuhusu your new song. What inspired it?
Yeah.
Where could we find?
Yeah, in love. Aha.
Kuna mtu behind it.
For the first time.
Kuna mtu behind it.
Kabisa. Ai, ai.
Atuambie ako in love.
Kamera ni ile, kamera ni ile Chikuzee. Tunamalizia malizia interview guys, tuambie kama je, hii ngoma yako mpya umeitoa.
Yani jamaa, mimi naweza kusema hivi kwa kusema ukweli, hii nyimbo mimi nimeitunga, but mi by the way niko na mpenzi ambaye anaitwa Shanky Baby.
Aha. Aha. Ai.
Hey.
That is my wife.
Chi.
Umeona?
All right.
Mama.
Alafu nampenda sana.
Kabisa.
Yaani popote ulipo wewe ni mtu ambao umenipa moral kutokea nimeshuka mpaka nimerudi tena nimepanda mpaka nimeanza tena kuingiza mzuka ndani ya mfuko. Yani bado unanipa nguvu kuniambia kwamba yani one day one time sisi tutaomoka tu. Naamini hakuna njia nyingine, ni yako tu peke yake.
Na ulipokuja Nairobi unatembea naye?
So unajua yeye apende sana kufuatana sana na mimi kwa mambo yangu, kwa sababu pia yeye ni mtu na mambo yake.
Aha. Kweli.
Umenielewa?
Aha.
Na huwa sijapenda sana yeye kwa ule wakati anaotaka yeye mwenyewe anajua hapa kwangu anytime, kila wakati anavyojisikia chochote anachokipendelea, yani kwa upande wangu mimi ubavu wangu wake.
Aha. Kweli. Kabisa.
Ama vipi?
Kabisa.
Nyota yangu yake, hela yangu yake.
Ah. Nadhania watu wa Murang'a mnasikia Kiswahili, mnachukua lecture. Yaani pesa zangu zake. Ai, hapo kwa pesa zangu. Mnachukua note.
Si unajua, yaani unashare paka ATM, siwezi kumnyima pin, unakuta siwezi kumnyima pin kabisa ATM yangu.
Pesa zangu pesa zake. Ubavu wangu ubavu wake. Aha. Kweli. Kabisa.
Hata M-Pesa yangu anaijua tu
Tony,
Yeah.
pin yangu.
umepeana pin?
Peni yangu kila kitu.
ATM?
Kwanzia kila kitu.
Umepeana?
Kila kitu. Sina shida.
Vile haina kaki.
Tulia, tulia, tulia. Basi, before aweze kulaunch, I think it's time tumalize malize show.
Yeah.
Before tumalize, it's all the time mpaka tupige selfie na msanii.
Ndio.
Unajua wasanii tunaomba picha wanasumbua sana. So akija hapa kwa interview ni the only option ya kupiga picha na yeye. Hope kamera yangu ni safi, acha nipanguze kamera. Mtaniruhusu?
Pangusa.
Feel free.
Kabisa.
Kabisa.
Exactly. So tupige selfie hapa with the Chikuzee all the way from Mombasa Pwani. Asante sana. Na basi, until next weekend guys, tumwache perform ngoma yake, si ndio?
Thank you. Of course.
So kabisa, unamalizia?
Maliza maliza alafu tumalize. Yeah?
Okay.
Kabisa. So until tumalize show mpaka wiki ijayo same time 10 to 1. I've been your host Tony Murigi. Na bila kusahau guys, next weekend nataka tuambiaje? Tuambie pale kwa comment section kupitia our page, that is TV47 Kenya.
Yeah.
Tuambie ungependa kumuona msanii gani kwa show next weekend. Alafu ukituambia tutamtafuta, si ndio?
Of course.
Kabisa. You can follow me on Instagram Tony Mwirigi kila mahali. Mimi nakuacha umalizie mpaka next weekend. Nakuacha na Chikuzee.
Of course. And you can always follow me on my Instagram at miss_Kimuyu, Twitter, same, same, Facebook, Bansi Nancy. Until next Saturday, same place, same time. Lakini kwa sasa, nakuwa.